Mheshimiwa Spika, CSR ipo kwa mujibu wa sheria, lakini hawa migodi wamekuwa wakionesha kama ni hisani fulani wanawapatia wananchi. Kwa nini sasa serikali isiwaagize hizi pesa zipelekwe moja kwa moja kwenye halmashauri na zisimamiwe na madiwani wetu katika kutekeleza miradi hii? Kwa sababu unaona gharama zinazoandikwa ni kubwa kweli kweli ukilinganisha na kazi halisi ambazo zinakuwa zinafanyika. Yaani ziende kama vile kodi zingine zinavyoenda, lakini zikiwa specific kama CSR ili zisimamiwe na baraza la madiwani.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa kwamba hesabu zinazoonekana ni hesabu kubwa sana zilizotumika kuliko miradi yenyewe ilivyo. Hilo tunakubaliana kabisa. Na mimi Mheshimiwa Spika, ni kwamba nimepita baadhi ya maeneo, kwa mfano GGM na North Mara, tumekwisha waagiza kwanza watupe taarifa ya utekelezaji wa zile fedha zilizotengwa kwa miaka miwili iliyopita. Kwanza tujiridhishe, tuone zile fedha zilizotengwa na wamepeleka wapi na nini kimefanyika. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Spika, kwa sababu hizi fedha za social corporate social responsibility huwa zinatolewa kutokana na jinsi wao wanavyotengeneza faida, na kwa sasa hivi ni kwamba ni sheria, ni lazima watoe zile fedha. Kwa hiyo mimi tu namuomba Mheshimiwa mbunge kushirikiana na madiwani husika, mkawe na zile kampuni muamue kwamba watekeleze miradi ile kwa jinsi nyinyi mlivyoweka kipaumbele chenu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuna fedha ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye halmashauri. Fedha hiyo ni service levy ambayo ni asilimia 0.3 ya mauzo ya madini wanaoyapata. Hiyo inakwenda moja kwa moja kwenye halmashauri. Kwa hiyo mimi nadhani tu kwamba tuendelee kutoa ushirikiano, na sisi kama wizara ambayo tunasimamia sheria ya madini tutahakikisha kwamba zile fedha zinazotengwa zinakwenda inavyostahili na madiwani wasimamie utekelezaji wa miradi ambayo wamejipangia. Asante sana Mheshimiwa Spika.